Zumaridi News TV.
Hawa hawakufikishwa gerezani, bali cha ajabu ambacho mimi kweli sijawahi kuona, walikaa gereza, walikaa mahabusu wiki ngapi? Ndio kama mlikaa wiki ngapi? Mbili. Walikaa mahabusu wengine wiki mbili, wengine mwezi, wengine siku 10, wengine wiki 3, ambao walibaki bado mahabusu, wengine wiki 2, wengine wiki 3, wengine siku 10, bado wako mahabusu, wameshikiliwa kwa kesi ya mkusanyiko, si ndio? Kesi ya mkusanyiko. Haya, wale wa kwanza kutoka, wewe unajua kabisa mimi tulivyoenda gerezani, ambao mlianza kutolewa mkapata zamana. Na wewe ulikuwa mtumishi. Inabidi usote klabu yako mtumishi. Hawa ndio wa kwanza kudhaminiwa mahabusu. Tunachukua kumbukumbu kubwa hapa. Kamkakae. Hawa wa kwanza hawa waliodhaminiwa kwa mtumishi Daudi alitepeta huyu. Hivyo mpaka hapo alihoroka kabisa hivi kitambi chake. Na Mungu akamtia nguvu. Aya, awamu ya pili waliotoka mahabusu. Awamu ya pili hawa waliotoka mahabusu, awamu ya pili. Mama. Na mama alikuwemo. Hii awamu ya pili kutoka mahabusu, hawa kupita gerezani. Ule alikuwa awamu ya pili Petro. Petro apiga. Alikuwa akipigwa na askari, akipigwa. Pa! Petro apigwa. Akipiga, pa! Askari. Ndio mazombi Zuida. Pa! Petro apiga. Ali aumi si Petro yukoje? Yaani alipigwa mpaka sema tumwache. Awamu ya pili. Petro apigwa. Petro apigwa. Pa! Petro apigwa. Awamu ya tatu ndio toka mahabusu. Sasa tuivane sisi tunakashanga tena tueline Butimba. Awamu ya tatu kutoka mahabusu, awamu ya tatu, awamu ya tatu mahabusu, awamu ya tatu, awamu ya tatu, awamu ya tatu. Awamu ya nne kutoka mahabusu. Awamu ya nne mahabusu, hawa kufika gerezani. Huyu alikuwa na mtoto wake, unapomwona mtoto wake huyu alikuwa bado kadogo kachanga, alikuwa nako wako watoto. Pigwa nako kenyewe. Awamu ya nne, awamu ya tano kutoka gereza mahabusu. Awamu ya mwisho sasa tuseme hapa. Awamu ya mwisho. Na mama yangu alikuwa awamu wa mwisho, aliwekwa mpaka mwishoni beni. Awamu ya mwisho Bibi Ushindi. Mama yangu mzazi. Acha apendeze, sasa alipigwa. Tukiwa mitenge mimi ni kazi ndogo. Apite mbali hivi. Mama wewe. Eti mama wa hivi anatembea hivi anaangalia akimbie. Shetani si kweli kuzimu hiyo kabisa. Na anywe mfalme Zumaridi. Sasa hawa waliobaki kituoni walibaki wanaripoti mpaka mimi nimetoka gerezani, nimewakuta bado wanaripoti. Bado wanafanyaje? Wanaripoti mpaka nimetoka gerezani, nimewakuta bado wanaenda kituoni kusaini. Kituoni kusaini, wanaripoti tu, wanaripoti tu, wanaripoti.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.